Bwana, kuelekea michezo ya Simba na Yanga ambao wote wameshasafiri wako nje ya Dar es Salaam. Simba ambaye yuko kule Lindi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo, lakini pia pale pale ataumana tena dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation, huku Young Africans akiwa amesafiri hapa Dar es Salaam kuelekea Singida ambako atacheza michezo miwili dhidi ya Singida Big Stars. Mchezo wa kwanza ni kwenye ligi, lakini mchezo wa pili wa Azam Sports Federation. Tuko hapa na mwalimu Tigana Lukinja teacher ambaye tutazungumza tathmini yake, anaziona vipi hizi timu kwenye haya mashindano mawili, na ukizingatia matokeo ambayo wametoka kuyapata, mmoja akienda nusu fainali ya kombe la shirikisho na mwingine akiishia kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Teacher, heshima yako.
Asante, kwema.
Hongera na majukumu.
Asante sana.
Kwema, mimi namshukuru Mungu. Habari ya kwako?
Mimi nashukuru pia niko salama.
Bwana, tunamtazama Young Africans na Simba pia ambao sasa hivi wote wawili wameweka chini majukumu ya kimataifa. Simba akiwa ametolea Young Africans akiwa anasubiri hatua ya nusu fainali, lakini wote wakiwa na safari ya mashindano ya ndani, Azam Sports Federation, lakini pia ligi kuu. Tuanze na Simba ambaye alishatolewa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa hivi yuko Lindi kwa ajili ya mchezo wa ligi na mchezo wa Azam Sports Federation. Tuanze kutazama mchezo wa ligi kesho dhidi ya Namungo. Point 5 nyuma ya Young Africans. Unamuona Simba akienda kuforce kesho kupata matokeo na anapunguza gap
Yes, naamini zaidi hilo. Huwa sina mashaka sana timu hizi mbili za Kariakoo zinapocheza mchezo dhidi, yes, ya timu ndogo za mikoani au nje ya Kariakoo, nje ya timu za Kariakoo. Maana yake ni kwamba wana nafasi kubwa kupata matokeo kwa sababu zinajiandaa vizuri, zinawekeza kwenye professionalism ya hali ya juu, zina plan A na B kwenye squad zao kwa tafsiri ya kwamba mchezaji mkubwa anaweza kuanza, anaweza akakaa nje, lakini katika vilabu vingine hasa ukizungumza Namungo, the best players wao wataanza kwenye mbinu ya kwanza ya mwalimu kwa tafsiri ya kwamba kuorodheshwa mapema. Ikitokea wamekosa kupata matokeo kwa kupitia wale wachezaji, atakayemtoa nje atakuwa hana quality inayoshabiana na yule ambaye alianza. Kwa hiyo ukubwa wa Simba utaenda kumpa matokeo. Na zuri kuliko yote, Simba ametolewa. Zuri kwa tafsiri ya kwenye kuelekea mchezo huu, yeye katolewa upande wa pili wa mashindano ya kimataifa. Concentration yake iko hapa. Kuna kitu naye anataka kukionesha wakati msimu umeisha, anapotathmini. Kuna bench la ufundi, kuna kitu lazima ioneshe kwenye wale tunasema maseneta au bodi ya timu. Kwa hiyo naona kabisa Simba kuwa kwenye hali ya kupambana zaidi na kuweza kupata matokeo siku ya kesho.
yetu. Kutokana na matokeo ya kutolewa na Wydad Casablanca, hii inaweza ikamwathiri kwenye mechi ya kesho.
Vice versa itamfaidisha kuliko kumwathiri.
Kwa hiyo unamuona Simba akifaidika na kutolewa huko.
Yes.
Tuangalie kimbinu sasa uwanjani. Kesho mwalimu Robertinho anaenda kucheza na Namungo mkoani. Japo hali ya uwanja sasa hivi at least iko bora. Unadhani anapaswa kuwa makini na bora maeneo gani?
Yes, kwa ujumla football inatakiwa, tunaposema mchezo wa kukinzana, ushindani upande ya kwanza na ya pili, unatakiwa kuwa bora maeneo yote, lakini huwa kuna zile sehemu tunasema zina key battle. Ni maeneo muhimu ya mchezo wa mpira wa miguu ambao lazima uyashike. Idara midfield ambao Simba kwenye transition wako vizuri sana sana sana, na haya matokeo wanayopata ni kutokana na ubora wa kupiga, wa kuondoka kwenye eneo la kati ya uwanja, ndio tunaloita transition. Yes, pale wako bora. Kwa hiyo wakiliwini lile, matokeo yatakwenda upande wao kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hili sehemu ndio itakayosababisha upeleke mashambulizi ya mara kwa mara na hatari kwa opponent. The same wakati wa kudefense, hawa watu watakuwa na majukumu ya kurudi tena kujiunga na walinzi ambao wapo. Simba wanacheza mara nyingi kwenye formation yao, wanacheza wanne, wawili, watatu na mmoja mbele. Kama watamsimamisha central striker Baleke, nyuma yake atakuwa na viungo watatu, alafu chini watakuwa na viungo wakabaji wawili. Kwa hiyo hapa pana jumla ya watu watano. Sasa Simba kwa kupitia watu watano ni vigumu sana mwalimu wa upande wa pili kuwa na mbinu ya kuwameza wote watano. Kwa hiyo advantage inakwenda kwa Simba hapo, na sehemu mama kama coach unapotengeneza mpango wako, ni lazima uanzie pale.
Tukimtazama huyu Simba ambaye unaamini anaweza kupata matokeo kwenye eneo ya idara ya ulinzi, umesema kila idara inahitaji kuwa na ubora wake. Tutazame idara ya ulinzi ambayo Joash Onyango amekuwa na baadhi ya makosa kwenye mechi kadhaa. Kwenye mechi ya kesho, mwalimu ukijaribu kutazama nafasi ya Joash Onyango kwenye mechi dhidi ya Namungo.
Yes, Joash bado nasisitiza, yaani beki bora wakati kwa hapa nchini Tanzania yuko Simba. Beki bora wakati center defender, lakini beki bora msaidizi yuko Simba pia ambaye ndo Onyango. Yaani sijui kama umenipata concern yangu.
Nimekupata vizuri sana.
Changamoto anayoipata kwenye mechi za kimataifa hawezi kuipata kwenye domestic. Mechi za kimataifa zinachezwa na high intensity. Jabali lazima ziwe na mazoezi ya kutosha.
Kwa level ya ndani haiwezi kuonekana athari ya Onyango hata siku moja, lakini unapokuja kimataifa unakuta ma footballers wale wa kimataifa wako well trained, wana talent ya juu, si ndivyo? Mwalimu wa upande wa pili ametengeneza formation na mfumo wa kucheza mzuri na watu wameuadapt, ndio maana unakuta Joash anapata changamoto, lakini kwa hapa ndani hawezi kupata changamoto hiyo. Niliangalia mchezo wa kwanza Dar es Salaam, Namungo wali opt kwenda na mchezaji mmoja, nafikiri wamemwacha dirisha dogo, anaitwa Goodwill Blessing.
Blessing.
Sijui kama unamkumbuka wewe, kutoka na Nigeria.
Kutoka Ghana. Nigeria.
Yes, alikuwa na umbo kubwa, aliwekwa mahususi kwa ajili ya kubattle na Onyango. At the end of the day Simba alipata matokeo kama kumbukumbu yangu iko vizuri. Kwa hiyo sioni pamoja labda na kushuka kiwango kwa asilimia fulani za Joash, lakini si kwenda kuwa chini zaidi katika mchezo dhidi ya Namungo.
Namungo kesho anaingia kama underdog, timu ambayo inapewa nafasi ya pili. Unadhani Namungo kesho anahitaji kufanya nini ili kuingia kuweza kupata matokeo positive kwake, iwe ni sare au matokeo ya ushindi?
Yes, cha kwanza anatakiwa kuwa na bidii, juhudi na maarifa. Kuna vitu vya kwanza vya kiufundi ambavyo watu tunasema nidhamu kubwa ya kimbinu. Mbinu it is obvious, walimu wale akina Dennis Kitambi na ndugu yangu Nsajigwa, kaka yangu yule, najua wamewatrain vizuri timu yao. Sasa mwisho wa siku inakuwa ni wachezaji wanakwenda kuapply zile mbinu walizopewa kwa kiwango gani. Lakini cha kwanza huwa tunasema nidhamu ya hali ya juu ya matumizi ya mbinu. Mbinu unakuwa nazo, ufundi unakuwa nao. Sasa unatumiaje? Unatumia vipi? Ndio kitu kingine cha kuangalia. Kwa hiyo kwa Namungo ili iweze kupata matokeo ni kwenye ubora wa kitu hicho, kutumia mbinu na ufundi walionao kwenye nidhamu ya juu. Yani commitment inajengwa kichwani tu. Commitment tunaweza tukasema kujitoa kwa ajili ya timu. Yale ni eneo la tatu la kisaikolojia. Baada ya kuwa umefundisha timu, umempa mbinu, umempa ufundi, unakuja kwenye eneo la kumjenga kisaikolojia kuweza kupambana kwamba bwana Simba watu gani hawa wepesi, umeona wametolewa kule, unajua maneno ambayo unaweza kuwatia kuwakamlia ndimu wakaja kufight against Simba. Kwa hiyo ni maeneo ya kuyazingatia hayo.
Tumalize na Simba huko huko Lindi ambako atacheza na Azam. Nusu fainali wanarudia tena kutoka Songea ambayo Azam alikufa goli 1-0. This time around tunaona kushuhudia kile ambacho kilitokea Songea.
Oh, hapana. Mimi turufu yangu nitaipeleka kwa Simba Sports. Nitaipeleka kwa Simba Sports kwa sababu timu yao imeimarika sana. Robertinho au The Little Roberts, sasa watu wameanza kumuelewa ni mwalimu wa aina gani. Naona kumwachia mamlaka ya kutengeneza timu. Ndio maana saizi kama unaangalia Simba wamekuwa na kikosi kama finyu vile. Hata mimi naweza tu kukikisia kitakuwa hivi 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 hivi. Maana yake siku za nyuma angekuwa anabadilisha badilisha wachezaji kwa pressure, lakini sasa anafanya kazi kwa uhuru wake kwamba mimi nitakaomuorodhesha huyu mpaka huyu nitapata matokeo kupitia kwake. Kwa hiyo kuna mbinu za mwalimu ambazo alizi-implement zimeshapokelewa na wachezaji, timu iko katika uwezo mzuri zaidi, ninaamini wataenda kupata matokeo.
Kuelekea mechi hiyo, Azam tayari jana wamemtambulisha kocha mpya. Mwalimu, kuelekea kwenye game ya Azam, Azam Sports Federation, siku chache zikiwa zimebakia, unaingiza kocha mpya. Hii ni athari kiufundi au ina faida kiufundi?
Yes, kwa wakati ujao na faida sana. Otherwise as a bench la ufundi lazima mkubaliane kwamba mwalimu leo huna majukumu ya moja kwa moja, wewe unaweza kupaswa kuwa observer, ukaangalia timu inacheza vipi, ukaanza kuandika mpango wako kupitia wachezaji ulivyoona kwenye crucial game, si ndivyo? Maana hii game ni crucial, ni third game kwa ukubwa kwa Tanzania. Unapotoa dabi ile inakuwa second game. Unapotoa dabi ya Simba na Yanga kwa ukubwa mwingine inakuja Azam na Simba, si ndivyo? Sijui kama umenielewa. Sasa mwalimu mgeni kwanza kuimplement philosophy katika siku moja au mbili kabla ya mchezo sio sahihi. Cha msingi mwalimu ataweza kuanzia pale baada ya kuiona hii game. Kwa hiyo benchi la ufundi linaweza likashauriana vizuri kwamba mwalimu mpya bwana Dabo, subiri, na najua kabisa kwa mwalimu professional kama yeye atakuwa na karatasi yake, kinotebook tunaweza tukasema, na peni yake, anaainisha vitu ambavyo anaviona kwenye mchezo wa kesho. Anaweza kuwa na nafasi ya ushauri, lakini si vyema kwenda deep na match kama yeye ndo head coach. Lakini after game hiyo ana nafasi ya kukabidhiwa timu yake na akaanza kufanyia kazi kwa yale aliyoyaona. Usijue kwamba nilimuona fulani nafahamu uwezo wake au niliambiwa uwezo wake kwa alichonipa jana, labda kiko chini ya asilimia nilizotarajia. Ninapofanya naye mimi kazi nichukue tahadhari gani, ubora wake uko sehemu gani, weakness yake iko sehemu gani. Ndio hapo tunaposema mwalimu bora